Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni kwa kila aminiye, haikusema kwa Mkristo, tunasema kila aminiye. Kwa hiyo inamaanisha mtu yote akitaka msaada wa Mungu kupitia msalabani, akienda kwa imani anapokea. Eneo la kwanza ambalo unahitaji kulifuatilia, ambalo Mungu atataka kukusaidia, ni kurudishiwa mafanikio. Kwa nini Mungu anataka moyo wako? Kwa sababu anataka utakapokuwa unatafuta kurudishiwa mafanikio yako, usirudi peke yako. Ukimbeba kwenye moyo wako, anaenda na wewe. Kwa kila ofisi anaenda na wewe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Yoel. Kitabu cha Yoel ile sura ya kwanza, ule mstari wa 4. Kitabu cha Yoel sura ile ya kwanza, ule mstari wa 4. Nakupa tu mistari michache alafu nitakuelezea. Ni habari ambayo unaijua, lakini kuna mstari nataka tuisome ili ujue iko ndani ya Biblia. Yoel 1 ule mstari wa 4 inasema, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya huu mstari haisemi ni kitu gani kilikuwa kinaliwa na tunutu, kinaliwa na nzige, kinaliwa na parare, kinaliwa na madumadu. Huu mstari hausemi. Sasa ukienda kwenye Yoeli sura ya pili, ule mstari wa 24, alafu nitasoma wa 23. Yoeli 2 mstari wa 24, alafu tutasoma wa 23. Ule wa 24 unasema, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Alafu anaendelea kuzungumza pale mbele, ule mstari unaofuata, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ukiona wanasema nzige wamekula kwenye ile sura ya kwanza, wao nafikiri walikuwa wanakula mahindi. Biblia inasema madumadu na tunutu na nzige, ili jeshi kubwa ambalo Mungu anasema ni jeshi lake mwenyewe, na parare, walikuwa hawali mazao, walikuwa wanakula miaka. Nitawarudishiwa miaka iliyoliwa na nzige. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo ukifuata ule mstari wa 23 anazungumza tena kitu kingine pale, anasema furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Sema kama kwanza. Sema kama kwanza. Sema kama kwanza. Okay. Mstari unaofuata anasema nitawarudishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anazungumza juu ya hili jeshi kubwa. Watu wanapoona wanaona mazao yamepata shida. Ukisoma hiyo mashamba yamepata shida, ng'ombe wamepata shida. Adhabu haikuwa kwenye majani, adhabu ilikuwa kwenye miaka. Unahitaji kujua hili. Kama uelewi wewe amini tu. Soma kwenye Biblia yako. Nimeshajifunza vitu ndani ya Biblia kwamba imani saa nyingine haidai kuelewa, ila inadai umwamini huyu anayekusemesha. Maana yake ni kwamba Yesu akisema twende, unaweza usielewe, lakini kwa sababu unamwamini Yesu, unanyenyuka, unamfuata. Ndio maana kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akanyenyuka atoke na hajui anakoenda, lakini alikuwa anamfuata aitaye. Imani yake haikuwa kwa kule anakoenda, imani yake ilikuwa kwa huyo anayemuita. Tunaenda sawa sawa. Wakati Mungu alipokuwa ananiita kwenye utumishi, sikuwaza hata siku moja tutakuwa na kitu kama hiki Kahama. Hakikuweko wala kwenye ndoto.
Hakijawahi kusikika, hakijawahi kuonekana, hakijawahi kuingia kwenye wazo la mtu kwamba Mwakasege atakuja Kahama, atakwenda kusema neno. Nilikuwa sijui, hata sina mpango wa kitu chochote, sijaenda Bible school, sijafanya kitu chochote. Kitu gani kilichotokea? Lakini Mungu alijua ya kwamba siku ya leo nitasimama Kahama. Kwa hiyo mimi nilipoitika sikuwa nafuata ninakoenda, kwa sababu nilikuwa sijui. Nilikuwa namfuata aliyeita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza kitu cha namna? Unahitaji kusoma Biblia kuelewa ya kwamba uchumi hauko kwenye vitu, uchumi uko kwenye nyakati. Okay, Waingereza wanasema time is money. Wewe unafikiri lugha wameipata wapi? Kwenye Biblia. Chezea muda wako na chezea uchumi wako. Poteza muda wako, unapoteza hela. Unasema unajuaje? Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32, jana nilikusomea juu ya wana wa Isakari wenye akili za kujua nyakati na kujua yale ambayo wana wa Israeli wanatakiwa kuyatenda. Unachotakiwa kukifanya kimewekwa wapi? Kwenye nyakati. Usipozijua nyakati hutajua cha kufanya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia sura ile ya kwanza ya kitabu cha Yoeli, ni kuonyesha kitu kingine tena. Nikuonyeshe kitu kingine. Mstari ule wa 9 na wa 13 nikuonyeshe kitu. Yoeli 1 mstari wa 9 na wa 13. Ule wa 9 unasema, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana. Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Mstari wa 13. Mstari wa 13. Jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Ngoja nieleze kidogo uweze kuelewa. Kama tunutu na parare na madumadu na nzige wamepangana kula uchumi wa mtu kwa kula miaka yake, nyakati zake, inamaanisha huo uchumi hauwezi kutulia. Wewe unafikiri angalau sasa naona biashara yangu inaenda vizuri, nzige anatokea. Unang'ang'ana wewe, unatafuta, unazunguka kila mahali dawa ya nzige unapata. Unaleta na wapendwa wanakuja wanaomba, wanashambulia nzige. Oh, wanamtwanga vizuri kabisa, unaanza kustawi kidogo. Baada ya muda madumadu kasogea. Kasome Biblia yako uone. Sasa kitu kingine kilichotokea unachoona katika shida ya hali hiyo inapotokea, na ndiyo ambayo unakuta inatokea sehemu nyingi sana. Unakuta hali ya utoaji wa sadaka makanisani na yenyewe inayumba. Sasa inapoyumba, wengi sana wanakemea shetani, wakifikiri shetani ndio anazuia sadaka. No, Biblia inasema hivi, zile sadaka watu wanazo mfukoni. Watu wanafikiria kwamba kwa sababu ya hali ya uchumi imekuwa mbaya, basi sadaka hazipo. No, sadaka zipo. Ila hali inapokuwa mbaya ya uchumi, kuna kitu inasukuma ndani ya kanisa, kuna siku inasukuma ndani ya watu. Biblia inasema zimezuiwa. Unajua kuzuiwa maana yake nini? Zilikuwa zinakuja, zilikuwa zinakuja zikazuiwa. Kuna watu wakawa wanataka kulazimisha zije, zikakatwa, zimekatiliwa mbali. Anadai kitu gani? Waingie kwenye toba. Kitu gani kinawasukuma kanisani kuomba? Sadaka haziji. Kwa nini Mungu amezizuia? Unahitaji kucheki vizuri sana. Kwa nini amezizuia? Ni kwa sababu wameacha kusimama na kuombea hali ya uchumi wa nchi yao. Kasome Biblia yako. Ndio maana walipotubu, maandiko yanasema Mungu akairidhia nchi. Hakuridhia watu, aliiridhia nchi. Walipotubu aliiridhia nchi. Maana yake ni kwamba alitaka watu waweze kukaa kwenye zamu kwa ajili ya kuomba nyakati alizoziweka juu ya nchi yao kwa ajili ya uchumi wao, lakini wakamkorofisha Mungu na hawakupata nafasi ya toba. Wewe hujasikia mtu akisema, unajua saa hizi sio muda mzuri sana wa harambee kanisani, sio kipindi kizuri cha uchumi kwa Wakristo. Simewahi kusikia hiyo? Wameipata wapi? Ni kwa sababu wanajua kuna nyakati ambazo uchumi wa watu unakuwa mzuri, na hizo nyakati zikinyakuliwa, Uchumi wa watu unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi. Utakuta watu wengi sana wenye maduka ya nguo watakwambia kipindi changu kizuri ni cha sikukuu. Ikikaribia sikukuu, iwe ni ya dini, iwe ni ya Pasaka au Idi, utaona wameenda Uturuki, wameenda Uchina, wameenda kununua nguo mapema. Kwa nini? Wanasema hiki ndio kipindi chenyewe. Ikikaribia Christmas wataenda kutafuta nguo za watoto. Hicho kipindi kikinyang'anywa, huna mahali pa kwenda. Hunyang'anywi duka, hunyang'anywi mtaji, unanyang'anywa mwaka, unanyang'anywa nyakati. Ile nyakati ikinyang'anywa, nguo haziendi, hazisogei. Sio kwamba hawana watu katika ulimwengu wa roho, ile kipindi chako cha kufanikiwa kimeliwa na nzige. Ni vizuri sana uweze kuelewa hii. Na unaona maandiko yanasema nitarudisha tena mvua za masika na mvua za vuli kama kwanza. Kwa hiyo unapoona majira yamebadilika, yatizame kwa jinsi ya rohoni kwanza.